Zangu waamini, nipo hapa nawasha mishumaa hii miwili hapa. Mishumaa ya aina hii ambayo naiwasha kama unavyoona ni kati ya alama zinazotumika katika kipindi hiki cha Majilio. Kama unavyoona wenyewe ni mishumaa minne. Kwa sasa hivi nimewasha mishumaa miwili. Pamoja na hii mishumaa minne kuna msokoto huu wa maua au majani ambayo ni ya rangi ya kijani, yamesukwa vizuri na yako duara. Maana yake nini? Kwanza, mshumaa kama wenyewe ulivyo unaowaka ni alama ya Kristo aliye mwanga wetu wa Kristo. Lakini mishumaa hii ni minne. Mishumaa hii minne inaashiria kipindi cha Majilio ambacho kinadumu kwa Dominika nne. Dominika nne kabla ya sikukuu ya Krismasi. Kumbe juma la kwanza la Majilio tunawasha mshumaa mmoja, juma la pili la Majilio mshumaa wa pili, juma la tatu la Majilio mshumaa wa tatu, na juma la nne la Majilio mshumaa wa nne. Sasa hivi nimewasha hii mishumaa miwili kwa sababu tumeanza juma la pili la Majilio, Dominika ya pili ya Majilio. Kama nilivyosema, msokoto huu uko katika alama ya duara, ni kuonyesha kwamba Mungu yupo milele yote, hana mwanzo wala hana mwisho. Ni kama pete ya ndoa ilivyo ya duara, ni kwamba upendo watu wa ndoa wanaopaswa kuwa nao inabidi usiwe na uwe wa kudumu katika maisha yao yote. Kumbe Mungu yuko nasi, Mungu hana mwanzo wala mwisho. Lakini alama nyingine tunayoiona katika kipindi cha Majilio hiki ni alama ya zambarau. Ukiangalia kwenye hapa chini ilipo mishumaa hii, unaweza ukaona hiki kitambaa kilichotumika ni rangi ya zambarau. Lakini pia ukiangalia hapa tunapohubiria kuna maua haya ni rangi ya zambarau. Lakini hata pia pale altareni ukiangalia kuna mapambo ya wastani mazuri ya rangi ya zambarau. Rangi ya zambarau inatumika zaidi katika kipindi cha Kwaresma, lakini pia katika kipindi cha Majilio. Katika kipindi cha Majilio, rangi hii inatukumbusha au inatufundisha vitu viwili. Cha kwanza, toba. Rangi ya zambarau inaonyesha toba, kwamba sisi waamini katika kipindi hiki inabidi tufanye toba, kama tunavyosikia katika Injili ya Marko sura ya kwanza, Yohane Mbatizaji akawa akiwaambia wafuasi wake wafanye toba ili waweze kuziweka roho zao katika nafasi iliyo nzuri kumpokea Masia waliokuwa wanamsubiri kwa hamu. Ni Injili tunayoisikia leo Dominika ya pili ya Majilio. Lakini kitu kingine cha pili tunachojifunza kutokana na rangi ya zambarau ni kwamba rangi ya zambarau enzi za Yesu au karne za kwanza ilikuwa ni rangi ambayo inatumiwa na wafalme au watu mashuhuri sana. Bwana wetu Yesu Kristo tunayemngojea ni mfalme, mfalme wetu wa ulimwengu huu, lakini na ulimwengu ujao. Kwa hiyo rangi ya zambarau itukumbushe toba yetu tunayopaswa kuifanya, lakini vile vile itukumbushe kitu kingine kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa maisha yetu. Kwa tuendelee kumshukuru Mungu kwa kipindi hiki cha Majilio, tuendelee kujikumbusha alama hizi zisiwe kama mapambo tu, bali zitusaidie kutufikirisha zaidi na kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu tunapoendelea kujiandaa. Mungu akujalie neema na baraka unazohitaji katika kipindi hiki cha Majilio. Tumsifu Yesu Kristo.